Yes, of course, it's Furahi Day kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Karibu sana kwenye show na itazama show muda huu. Asante sana kufanya hivyo, endelea kutufuatilia. We on Facebook kupitia facebook.com/etv.tv. We on Twitter pia kupitia EastAfricaTV. Muda wote comment kuhusiana na mchongo, story yoyote sisi tutaifuatilia kwa sababu of course ni kazi zetu. Mimi naitwa Sam Misago.
Mimi naitwa Suzy I sorry baby, it's crazy Friday. Kama kawaida tumekuandalia mastori mob, lakini mchongo mzima bwana ni tatu mzuka. Leo ni Ijumaa fresh kabisa, ukiwa umechelewa na marafiki zako, it's a weekend. Hakikisha unacheza tatu mzuka hata ukiwa unatuangalia right now. Eh bwana, kama unatumia Vodacom nenda kwenye lipa kwa M-Pesa, kama unatumia Airtel pamoja na Tigo nenda kwenye kulipa bill, alafu andika ile namba ya kumbukumbu ambayo ni 555111. Baada ya hapo weka ile namba yako ya bahati ambayo inaweza ikawa ni 627 bila kuacha nafasi, andika AITV, then weka kile kiasi chako cha fedha kuanzia shilingi 500 mpaka shilingi 30,000. Hapo katikati unaweza ukacheza hata buku mbili fresh, afu ukimaliza wait, chill, relax. Baada ya muda mfupi unaweza ukaletewa SMS kama umeingia katika ile draw kubwa ambayo inachezeshwa siku ya Jumapili au umeweza kujishindia kiasi fulani cha fedha. Kumbuka kila baada ya lisali moja kuna Mtanzania mmoja ambaye anashinda. So hakikisha right now ukiwa unatuangalia unacheza tatu mzuka. Karibu sana kwenye ENEWZ.
Yes, usipitwe na story kubwa leo kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Fid Q Faridi Kubanda, hip hop superstar Tanzania na Afrika Mashariki, amefunguka juu ya kuvunjiwa nyumba yake, mjengo wake fulani hivi. So amazing.
Nasema hongera sana baba.
Nasemaje, siwezi kusema asante kwa sababu taarifa ulizonazo sio sahihi.
Lakini pia Isha Mashauzi kabambwa naye na Kibenten.
Ni mimi ninavyozungumzia, sijamu oversize, na ndio kitu ambacho napenda.
Jamani, mpaka Isha, story zote hizo tunazo kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV.
Jamani.
Yes, of course, ni time ya KKM kutoka katika mitandao. Leo tuko na Snura, right?
Yes, tuko na Snura leo kwenye ENEWZ bwana. Sasa hivi kuna picha ambazo zinasambaa kati ya zinaonekana ni Snura yuko na bwanake ambaye alikuwa bwana wa Nisha, ambaye ni mkaka fulani hivi ambaye alikuwa ni kibenteni wa Nisha Baby.
Yes, of course, huyu mshikaji alikuwa anatajwa kama Kibenten wa Nisha Baby, na one time alivyoachana na Nisha akawa anatoka na Snura, na basically tulivyozungumza na Nisha one time, Nisha alikanusha na kusema kwamba Snura hajamuibia mwanaume na kwamba huyu mwanaume pia hajamwacha, ni kwamba walivyoachana Snura alikuwa anamtaka huyo mshikaji. So basically Nisha alichokifanya ni kumpa tu Snura namba ya huyo mshikaji alafu akamalizana. Umeona bana?
Kwa hiyo Snura ndo alikuwa anamtaka huyo kaka.
Inavyoonekana yani, umeshanielewa. Lakini mwisho siku pia one time Snura kama alikuwa anamkimbia view mshikaji kwenye baadhi ya interviews ambazo alikuwa anafanyiwa. Well, naona ameamua kuweka mambo yao wazi, right? Leo kwenye ENEWZ Shortback tuko na miongoni mwa wasanii ambao anatajwa anaweza akachukua nafasi ya Michael Jackson. Namzungumzia The Weeknd. It's his birthday leo, tunamwangalia in deep zaidi katika ENEWZ Shortback.
Me, at least we'll both be numb. And she'll always get the best of me, the worst is yet to come. But at least we'll both be beautiful.
Ni kweli pengo la Michael Jackson haliwezi kuzibika, lakini sauti ya Michael Jackson imepata mrithi ambaye akiimba huwezi kumtofautisha na Michael Jackson. Hii ni sauti ya The Weeknd.
I can feel my face when I'm with you, but I love it, but I love it.
Labda bado haujaamini kama The Weeknd ndiye Michael Jackson wa sasa. Unaonaje ukisikiliza sauti ya The Weeknd katika hit song yake hii, I Feel It Coming?
Just a simple touch and it can set you free. We don't have to rush when you're alone with me. I feel it coming, I feel it coming, babe.
Happy birthday The Weeknd. Leo anatimiza miaka 28. Abel Makkonen Tesfaye aka The Weeknd alizaliwa Februari 16 mwaka 1990 mjini Toronto, Canada. Mtoto pekee katika familia ya wakimbizi wa Ethiopia waliohamia Canada miaka ya 80. Alianza kupenda muziki akivutiwa zaidi na mfalme wa pop Michael Jackson, lakini mapenzi yake kwa Michael Jackson yameenda mbali mpaka kumfanya The Weeknd afanane na Michael Jackson katika maisha yake ya kawaida.
So baby, this the perfect time. I'm just tryna get you high, faded off this touch.
The Weeknd ana tabia ya kupenda mizimu na vitu vya kutisha na anaishi kwenye jumba la kale linaloaminika kuwa na mizimu ndani yake, jumba lililoko katika milima ya Hollywood, eneo ambalo limezungukwa na makaburi mengi ya kale. Na ukilala usiku katika jumba hilo, ni wazi wazi sauti za viumbe vya ajabu visivyoonekana husikika ndani yake.
She told me don't worry about it. She told me don't worry no more.
Hii ni ENEWZ Short Back, Jamal The Point 5.
Oh yes, bado tunaendelea na ENEWZ kupitia EastAfricaTV. It's Crazy Furahi Day. Na leo bana, story yetu ya kwanza tuko na mtu mzima, Fid Q. Bana, kila mjanja mjini ana mjanja wake, na sisi tulisikia kwamba Fid Q bwana amepigwa kiwanja chake ambacho kiko pande za Mbweni jijini Dar es Salaam, ambapo ameuziwa sehemu ambayo ilikuwa ni sehemu ya serikali na yeye akawa ameangusha mjengo wake. So ilibidi tuende mpaka eneo la tukio, tukakutana sana na mwenyekiti wa mtaa ule. Je, atuambie what's going on? Ni kweli au ni kitu gani ambacho kinaendelea?
Alafu huku kulia kwangu sasa ndio kuna eneo la makazi. Kuna maeneo ya makazi ya watu wanaoishi hapa, na kuna nyumba hii mnayoiona ndio nyumba ambayo mara kwa mara huwa namuona Fid Q anakuja hapa. Ni nyumba ambayo imejengwa katika eneo la makazi, ni nyumba halali kabisa, haina matatizo. Na kwa ufahamisho tu zaidi, katika upande huu wa block 4, nyumba ya kwanza kabisa ni ya kwake na ya mwisho kabisa katika mtaa huu ndio nyumba ambayo mimi mwenyekiti wa serikali ya mtaa napoishi. Kwa hiyo labda nitoe wasiwasi kwa wale ambao walikuwa wanasikia kwamba Fid Q amejenga nyumba katika eneo la wazi na nyumba hiyo iko hatarini kuvunjwa. Hapana, labda walikuwa hawajaweza kupambanua kati ya nyumba yake na nyumba ya ofisi ya serikali ya mtaa, kwa sababu hivi vitu vinashabihiana. Nyumba yake inatizamana na ofisi ya serikali ya mtaa. Sasa watu wasiojua walikuwa wanahisi labda ile nyumba ya ofisi ya serikali ya mtaa ndio ya kwake. Hapana, ile ni ofisi ya serikali ya mtaa.
Yes, baada ya mwenyekiti kusema kwamba Fid Q amejenga sehemu sahihi na kwamba hawana mpango wa kubomoa nyumba yake, tumerudi of course kuzungumza na Faridi Kubanda kama sehemu pia kumpa hongera kwa mjengo mkali, ni mafanikio kwa msanii wa hip hop.
Aha. Big up.
Kwa wale ambao tumezoea kumuona Fid Q Mikocheni, Msasani, of course Fid Q atakuwa missing in action kwa sasa, ataenda kuhamia kwenye nyumba lake huko Mbweni.
Msasani. Bonge la mjumba.
Bana, hongera sana kwa Fid Q, anaongea leo kwenye ENEWZ.
Kiukweli hizo hongera mimi nisingependa kuzichukua kwa sababu sio vitu ambavyo mimi ningependa kutokea navyo kwenye TV na kwingineko, na hii inatokana na hali halisi yenyewe. Umeelewa vizuri, kwa maana ya kwamba nimepita kule, taarifa zenu nimezipata,
Kwa maana gani? Pengine kuna kitu kimetusukuma sisi kule tukaona hata sio kweli, ngoja twende tukaone ndugu zetu, amini ndugu yetu kwenye mazingira hayo ambayo anasemwa na tunavyomfahamu ni mtu mmoja makini sana, lakini hili mbona limetokea.
sina hata comment kwenye hilo kweli.
Tunaelewa umakini wako. Sisi kitu kilichotushtua tukasema bwana Fid nyumba yake inavunjwa. Fid kweli ataweza kujenga kwenye eneo la serikali kweli? Fid si tunavyomjua sisi, kwa sababu zilizotupeleka kule. Ndio maana nasema hongera sana baba.
Nasemaje, siwezi kusema asante kwa sababu taarifa ulizonazo sio sahihi.
Taarifa ambazo tunazo, ile ni sehemu ambayo unatakiwa uishi na hakuna longorongo yoyote ya kiserikali ambayo itaingia hapo ndani yake. Hongera sana.
Basi bana, mimi nashukuru madam uliniambia interview yako ni dakika 5. Mimi nitumie fursa hii kuwatakieni kazi njema na niwapongeze tu kwa juhudi na bidii ambazo mmekuwa mkiziongeza kwenye kazi, na sina la zaidi ya kuwatakia jioni njema. Asanteni sana, ilikuwa vyema mzee wangu, asante.
Okay, hujatuambia lini utahamia kule?
Hayo mambo wewe hayakuhusu, achana na hayo mambo bana.
Mzee, tutakumisi sana mjini.
Sio kila poa ikosi grupi kwa guest list. Life kawa poa lakini player si West Street.
Ilikuwa vyema, asante.
Sikufichi na boa ile mbaya kuvaa jazz nyingi. Plus hawana na pasha kitanda moto na ifanye upweke ukaniache kiasi cha kumganda huyo mtoto na kuimba mahaba niwe.
Yes, baada kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV, Isha Mashauzi, baada ya rekodi yake kutoka mpya na watu kuanza kusema kwamba Isha Mashauzi anatoka na vijana ambao amewazidi umri, au unaweza kusema age ain't nothing but a number, but anyway, Isha Mashauzi ni mkubwa kuliko wanaume ambao anatoka nao au anakuwa nao kwenye mahusiano. Wanasema Isha Mashauzi kwa sasa anatoka na Vibenten. Isha yupi? Isha tunaomjua sisi, tumezungumza naye kwenye ENEWZ, amefunguka.
Ni wimbo
Heshima, busara ndo ananichanganya, mimi kwake sijiwezi, hajuagi kuzira wala kudanganya, mi ndo type yake sijamu oversize.
kwenye oversize hapo. Unaambia kuna watu wengine vipimo viko sawa, sio? Unamaanisha umri, sio?
Chochote utakachohisi wewe ndo hicho hicho.
Lakini wanasema mapenzi hayana hiyo kitu.
Umri? Mi nimesema tu mi type yake sijamu oversize mimi. Sasa sijajua kwako wewe Due, mimi na wako sijui, lakini mimi ninavyozungumzia sijamu oversize, na ndio kitu ambacho napenda hivyo yani.
Mimi tena. Mimi umenifanya niingie kwenye mazungumzo mengine hapo ndani na kuwaleta watu wengine kama mifano.
Nimetewa tu kama mifano.
Nataka nijue tuna hiyo picha. Bwana bwana kwenye oversize hapo.
Sitaki picha ya mtu. Hakuna cha oversize. Hata Mtume Muhammad alimuoa Bi Aisha akiwa umri tofauti. Kwa hiyo hivyo vitu vipo.
Dogo janja na uona fresh.
Heshima, busara. Mi ndo ananichanganya. Mi type yake sijamu oversize.
Janja na namna gani?
Vyovyote tu, hata akiwa jinga na nani. Mapenzi hayachagui, huwezi kumchagulia mtu kitu kwa sababu mwisho wa siku kadi ya kliniki anayo mama yake. Wewe hunayo, unawezaje kumwambia mtu hivi na hivi hivyo?